Naam, swali nyingine nasema kuna mtu alikuwa ameshamaliza kupata ada ya mwezi kwa muda wa miaka 2, alistopu. Sasa juzi alienda hospitali akapewa dawa, mara akawa anapata baada ya kutumia dawa. Je, anauliza hiyo itakuwa ndiyo ada yake asisali au vipi? Na kama asali itabidi alizoziacha alipe na azilipe vipi? Jawabu ni kwamba huyu mwanamke itatazamwa kwanza. Je, huyu mwanamke ameshakuwa aisa, kafika miaka ya liasi, kafika miaka 60 kwa kauli ambayo inategemewa na mashehe wetu hapa. Ikiwa kafika umri wake miaka 60, basi inakuwa hiyo si hedhi. Miaka 60, baada ya miaka 60 utakuwa inakuwa si hedhi yani. Mmefahamiana? Lakini ikiwa bado ni mwenye kupata hedhi, ikatoka hiyo damu namna hii, ikawa imezuia, alafu ikatoka kwa sababu ya ilaji, akafanywa dawa ikatoka, basi hiyo ni hedhi vile vile, na ataacha kama kawaida, ataacha sala katika inapotoka. Na kama ziko alikuwa taban hapa ndo hakuna tena kulipa sala ambazo kaziacha, hazizolipa kwa sababu yeye huyu hapa alikuwa tayari kapata ada yake kama kawaida. Ni mtu maradhi haya, ni maradhi kajitibu, alikuwa na maradhi akajitibu. Kwa hivyo anakuwa na mwanamke alikuwa kazuia hedhi kwa sababu ya maradhi, akatibiwa, ikawa anapata hedhi, inahesabiwa ni hedhi kama kawaida. Wallahu tabaraka wa taala a'lam wa ahkam.